Hila, mapigano ndani kwa ndani, chuki ndani kwa ndani. Yaani mimi nakuhubiria injili lakini kuna watu fulani nawachukia hapa, au kuna watumishi wangu fulani nawachukia. Hapana, haifai. Awe ni mtu amekutukana mhubiri kwa safi wewe, amekudharau. Kwani wangapi walishanitukana hapa? Si mko wengi? Lakini leo ukiniambia hata baba mimi nilikuwaga nakuchukia, yani mimi nafurahi kwa sababu si umekuja. Walikuwa wananiambia, kuna na watu wananiambia, baba unajua mimi nilikuwa sitaki hata nikuone kabisa. Naambia pole. Hebu mmoja tu anishuhudie kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nakuchukia. Kwani dhambi? Hebu mmoja tu anishuhudie. Nataka nikufundishe kwamba ni nini kilisababisha wewe ukanichukia. Sasa wewe jifiche, utapata nini majibu. Karibu.
Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Kwanza mimi mara ya kwanza kumjua baba nilimpenda sana. Sana sana. Nikatamani hadi kila saa niwepo naye karibu tu. Lakini baadaye ilitokea tu ghafla nikamchukia kabisa. Sitaki hata kumuona.
Umesikia? Ikatokea tu hataki tena. Nini hataki? Kuna giza limeingia. Sasa haielewani na nuru. Ndio majibu yake. Kwa hiyo ile giza linamshuhudia huyu kwamba yule mtu ni mbaya. Kwa hiyo naomba tafadhali, ukiona mtu anakuchukia, we mpende. Kesho atakuwa rafiki yako.
Amen.
Kesho atakuwa nani?
Rafiki yangu.
Kama ni mtoto wako wa kiroho au mtoto wako wa nyumbani amekuchukia, wewe usimchukie, mpende, kwa sababu kuna kagiza kameingia, lakini kuna saa hiyo giza ikiondoka atarudi, atakutambua wewe ni baba au wewe ni mama au wewe hapa ni nyumbani, wataelewa tu. Kuna vitu vingi najifunza katika neno la Mungu. Kuna mwingine akiniona kwenye picha hivi anasema huyu hapa lichawi kabisa, sitaki hata nilione, toa picha, toa picha. Kumbe yeye ndiye ana mapepo. Mwingine huyo ameshaokoka sasa. Mwingine.
Mimi kwa upande wangu sikumchukia, bali niliweka kizingizio kwamba Mlima Sango ndio karibu kuliko kwenda Arusha. Nikawa sasa nikaweka mpaka sitaenda Arusha. Lakini ilipofika siku ya kongamano, nikasikia neno likiniambia nenda kwa baba. Ndio nikaja huku. Lakini nilikuwa nimefika kule Mlima Sango na kuwekwa kabisa kwamba wewe ni muombezi. Wewe ni muombezi, sio kazi kufanya kazi nyingine. Na kweli nikienda nikiombea watu walikuwa wanapona. Sasa na mimi pale nikapata kasema nina kiwango.
Anapona.
Lakini ilipofika hii siku ya kongamano, nikasikia sauti kiniambia nenda kwa baba Arusha.
Nende. Nasikia? Yaani yeye alitoka kwenye mikono ya nabii ambaye mikono ile ilimtendea miujiza. Maana yake hauruhusiwi kutoka kwenye mikono iliyokutendea baraka.
Amen.
Yaani mimi unavyoniona nilikaa kwa babangu wa kiroho mpaka leo niko kwenye mikono ya babangu wa kiroho. Siruhusi kutoka kwa sababu Mungu wangu yuko kwake. Sijui unanielewa. Mungu wangu alionitendea, nikawa na nyie, nikawa na kanisa, nikawa na watu nchi mbalimbali, nikaenda nchi zingine kwenda kuhubiri injili, nikaenda Pakistani, nikaenda Kenya, nikapita nchi mbalimbali. Ni yeye baba yangu wa kiroho. Sasa mahali tunapokosea, pale tunapoyumba, tunafanyaje? Tunayumba. Kuna mtumishi mgeni amekuja pale, ana upako, unamwacha babako. Yaani unaenda kwa ushindi siku hadi siku, unapotezwa. Unafanyaje?
Napoteza.
Huyu alipotezwa, akaambiwa yeye ni fundi injinia kabisa wa kujenga, akaambiwa Mungu amesema usijenge tena. Hivi kuna Mungu kweli? Leo niwafundishe msifanye kazi, mtakula nini? Si mtakufa njaa nyie. Itakuwa ile kazi ya Kibwetere. Kibwetere alifungia watu kanisani akawachoma. Yaani niwafundishe leo msifanye kazi, njoni tu kwenye maombi. He, utakula nini? Sasa nilivyomwangalia tu hivi hapo, nikaanza nikamwambia nijengee store pale. Akajenga, akajenga, nikamwambia wewe, yale mapepo sio mtumishi amekuambia hiyo, ni pepo shetani amekuambia usifanye kazi.
Na utaliwa na njaa, na hiyo miaka ulioacha kazi umeliwa na njaa kwa sababu hujawahi hata kunipa fungu la 10. Una njaa ya kutosha. Na ni kweli ana shida ya kutosha. Haya, unaombea watu wanafunguliwa. Wewe unakula nini? Mimi hapa nilipo, mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji. Utaniambia sifanyi kazi? Nafanya. Akapotezwa na watu fulani ambao ni watumishi. Baba yako wa kiroho ndiye anatakiwa kuongoze wewe kwamba fanya kazi na kuombea, ukaolewa, ukaoa, ukafanya kazi, ukalima, ukapeleka fungu la 10, ukipata milioni ukatoa 100,000, ukapeleka fungu la 10. Wachawi wakija kukuloga wanakutana na baba yako wa kiroho amekukumbatia kama kifaranga na kuku.
Ongeza shangwe zaidi baba anavyotukumbatia.
Sasa nikiwa kwenye maombi nikiachilia upako, watoto wangu wapate ulinzi, unakuwa na wewe uko pale. Watoto wangu wapate kazi, unakuwa uko pale. Sasa kuna watu aina mbili kwenye kanisa. Kuna mtu ambaye haruhusiwi kufanya kazi na kuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanya kazi. Mimi nilikuwa nikienda kushika hela na hiyo hela inanichanganya akili. Nikaenda kulelewa na nabii akaniambia usishike tena hela mpaka uokoke. Nilivyoacha kushika hela mpaka nikaokoka, leo mpaka ile tamaa ya mapepo ikafanyaje? Ikaondoka. Sasa nikishika hela naona tu kawaida. Kuna mtu analogewaga hela. Akishika hela anaenda kuvuta bangi. Akishika hela anaenda kunywa pombe. Akishika hela anaenda kustarehe. Hela yake ikai. Watu wa Mungu, kuwa moto, usikubali kuwa baridi. Maisha yako wachawi wanakuingilia kwa sababu wewe sio nuru. Wewe sio nuru. Kuanzia leo naamini utakuwa nuru.
Amina.
Kama unaamini utakuwa nuru, ongeza makofi zaidi. Zaidi kwa Mungu wa baba yetu nabii. Haleluya.
Umesikia yule akasema nilikuwa nampendaga baba lakini nikafika mahali nikamchukia. Nini ilichonichukia? Sio yeye huyo. Ni lile giza limekuja likamwambia unadanganywa wewe. Ukisikia tu mtu anamsema nabii vibaya, ujue giza limeingia. Hebu sema giza.
Giza
Yaani ukisikia tu anamkosoa nabii, ujue tayari huyo giza limefanyaje?
limeingia.
Hebu turudi namba 4 alafu tuende namba 5. Sikiliza vizuri hiyo.
Yohana 1 mstari wa 4.
Ndio.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Yaani ndani ya hilo neno ndio kuna uzima.
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ile uzima ilikuwa nuru ya watu. Ina maana naondoa mapepo ndani yako, unabaki na moto ndani yako sasa.
Mstari wa 5.
5 mstari.
Nayo nuru yang'aa gizani,
Naye nuru inang'aa. Sasa
wala giza halikuiweza.
giza halikuweza. Saa hizi hapa, hebu tuzime taa zote tu, tujaribu tu. Yaani saa hizi bado hata sio giza huko nje, lakini hebu tujaribu kuzima tu taa. Nani anatuzimia? Tujaribu tukuzima taa zote. Nataka kufundisha kwa mfano. Hii ni nini?
Giza
Je, unapenda hivi? Tuhubiri tu hivi hivi. Upende? Ndivyo mtu akilogwa anakuwa hivi. Yaani hapa yenyewe ni ndogo. Kuna ile la kupapasa papasa hivi, ile giza la kufanya. Lakini tukiwasha taa, kuna kitu kitakimbia hapa. Hebu washa taa. Umeona? Giza limfanyaje?
limeondoka.
Limekimbia. Kwa hiyo ukimkuta mtu anamchukia mtumishi wa Mungu, ujue yule mtu sio shida yake, ana giza ndani yake. Lile giza alielewani na nuru. Na ile nuru, akipata ile nuru ndio uponyaji ndani yake.
Amina.
Leo nikikuombea, kwa mfano huyu hapa leo, si anagaragara hapa. Nikishamuombea leo Jumapili akaja, kuna siku tunaongea tu vizuri kama kawaida. Haogopi tena kwa sababu lile giza limfanyaje? Limeondolewa, amebaki na nuru. Na ndio mtu anafanikiwa. Giza likiondoka, wewe unafanikiwa. Nani amenielewa? Kuna mtu amenielewa sasa hivi? Giza likiondoka unafanyaje?
Nafanikiwa.
Kwa mfano hata sisi tukiwatukana baba zetu wa kiroho hatukai na kanisa.
Yaani tukasema tu, Nabii Emmanuel hafai, yani yule babangu wa kiroho alionizaa. Nikisema tu hafai, na mimi nafutwa na Mungu. Anakufuta. Haukai tena na kanisa. Umeshamtukana Mungu pasipo wewe kujua. Na ile nuru ikikaa ndani yako, faida ya ile nuru ni kuombea na wewe watu. Unaombea nini? Watu wanapona. Na ndio maana mchawi akikuangalia hivi anasema mimi sikupendi bwana. Inabidi ucheke ujue nuru imekunikubali. Sio unalia unasema kwa nini sipendwi? Unamlilia mchawi nini wewe? Akisema simpendi huyu. Unaonaga akiniambia yani nabii tunakuchukia, naambia nini? Sina uhusiano na shetani, nakupiga. Hata wewe ukitokea hapo sasa hivi ni mzima, ukiniambia sikupendi najua sio wewe. Ni ile giza wapi? Ndani. Haipatani na Mungu. Hebu jipongeze mwenyewe. Sasa unapataje ile nuru? Hebu muulize mwenzako, napataje ile nuru sasa? Sasa na kuingiza kwenye imani. Waebrania 6.
11 mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni mambo yatarajiayo. Hebu sema natarajia. Ni vitu ambavyo havionekani. Imani. Hebu sema imani.
Imani.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Imani. Imani haionekani. Lakini imani ndio utajiri kwenye maisha yako. Ukiamini ndio unafanikiwa. Leo kama ukiamini nabii unafanikiwa. Na ndio maana amesema muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Katika hiyo Nyakati wa Pili 20:20. Imani. Leo kama unatoa sadaka yako kwa imani, ukitoa sadaka kwa imani, lazima Mungu akubariki kwa imani yako.
Amina.
Wangapi wanaenda kubarikiwa? Wangapi wameongezeka kwa imani?
Ongeza makofi ya imani. Hallelujah.
Mstari wa pili, maana ndio.
Mstari wa pili. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa tatu.
Tatu.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Ndio. Kwa neno la Mungu.
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Yani ilifanyika katika imani. Hebu piga makofi. Wangapi wanaenda kuwa na imani siku ya leo? Mstari wa 6, ruka nenda 6. Lakini pasipo imani, ndio.
Mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Naomba ushike hili neno, nenda nalo nyumbani kwako. Lakini pasipo imani haimpendezi Mungu. Kama unataka kumpendeza Mungu, kuwa na imani. Kama mimi leo naamini kwamba hamuondoki kama mlivyokuja, lazima badiliko.
Amen. Yes.
Huyu amekuja na nani? Hebu simama. Mmekuja naye? Leo nikikwambia nenda naye, unaweza kuamka naye kwenda naye? Huwezi. Lakini mlikuwa mnatembea wote kwa imani. Sasa leo toka. Ina maana amekuja kwa imani na ataponywa kwa imani, atafunguliwa kwa imani, na amesema nikifika tu pale naomba Mungu nione, na Mungu akamuona. Pokea imani.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Sema pokea imani. Na nimesema pokea imani.
Pokea imani.
Amen. Kwa imani haiwezekani bila imani.
Kwa maana mtu ampendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba
Ndio. Lazima amini. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba Huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina.
Wale wamtafutao. Thawabu yako ipo wakati unamtafuta Mungu, lazima upate thawabu. Maisha yatabadilika, ndoa itabadilika, bodi itabadilika. Kama ulikuwa unapaka mafuta ya mboga pale nyumbani, sasa utaanza kupata mafuta yako special. Usipake mafuta ya mboga tena. Usipake mafuta ya nini? Ya mboga. Hapo mnacheka. Yaani wewe umepata tu kama mafuta ya mboga, karanga, yaani hauna mafuta maalum. Somo limewaingia. Kwa nini bwana ujipake karanga? Kwa nini ujipake mafuta ya alizeti? Inatakiwa na mafuta yako special. Kwa sababu ya imani, si ndio hivyo? Unajua kwa nini unapaka mafuta ya mboga? Si mradi tu ngae uende, ni mradi. Usiishi maisha ya mradi, ishi maisha ya imani. Hebu sema naishi maisha ya imani.
Naishi maisha ya imani.
Sema kuanzia leo,
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nitakuwa na sabuni yangu,
nitakuwa na saluni yangu,
nitakuwa na sabuni yangu, nitakuwa na
nitakuwa na mafuta yangu, nitakuwa
nitakuwa na mafuta yangu,
mafuta yangu, nitakuwa na
na nguo yangu ya kanisani,
nitakuwa na nguo yangu ya kanisani,
nguo yangu ya kanisani, nitakuwa na viatu
nitakuwa na viatu vyangu vya kanisani,
nitakuwa na viatu vyangu vya
vyangu
kwa sababu imani imeongezeka
kanisa, kwa sababu imani
sababu imani imeongezeka.
na mimi posho limeongezeka.
imeongezeka.
Na mimi posho.
Hebu jipigie makofi katika jina la Yesu.
Shangwe zaidi walioelewa somo. Hey.
Sasa unajipaka mpaka ngurinyo. Ngurinyo inajua ni ngumu. Unaipasha motoni na yaani wewe toka sasa kwenye nini? Kwenye ngurinyo, toka kwenye bela. Hebu kuwa na imani ili uwe na mafuta yako special. Si ndio hivyo? Haya, sabuni hauna. Ni ile ile ya kufulia, kama ni omo unafulia, unaenda kuogea omo. Hivi kweli una akili? Mradi tu jasho lito, usifanye mradi. Hebu fanya kwa imani. Hebu sema kuanzia leo. Sauti Mungu hajasikia, sema kuanzia leo
Kuanzia leo
Kuanzia leo.
nina imani.
nina imani nitakula vyote, nitakula vyote, nitakula vyote,
Nitakula vyote. Nitakula vyote. Nitakula vyote. Hebu jipongeze katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu mwenye imani anakula
Vyote.
vyote.
na mtu ambaye hana imani anakula mboga. Utaenda kuwa unakula mboga tu. Amen. Unajua nimewacha kidogo mkao mnacheka, lakini hamjui ile somo la kula mboga liko wapi. Ngoja nitawapa hilo somo. Mwenye imani anakula vyote, ambaye hana imani anakula mboga. Anakula nini?
Mboga,
Mboga. Sijui unanielewa eh? Hebu Warumi 14, nataka nikuachie hiyo kwamba usile mboga, sawa? Nataka ule vyote kwa imani yako. Karibu. Akasema yeye aliye dhaifu wa imani, mstari wa pili, mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
mboga.
Ndio ile nimekuambia unajipaka bela, yani unajipaka mafuta ya mboga ngurinyo, na maana huna imani. Unajipaka karanga, huna imani. Kwa hiyo utafika mahali unakula mboga kwa sababu huna nini? Imani. Inatakiwa uwe na sabuni yako special, usiogee omo tena. Alafu na mafuta yako special, usijipake ile ngurinyo, usipake tena ile mafuta mboga. Una mafuta yako special. Hebu sema kuanzia leo nina imani. Nikitoka hapa nitakuwa na imani.
Nitakuwa na imani.
Je, imani inaondolewa na nini? Sikiliza, nataka nikufundishe imani inaondolewa na kitu gani. Yaani unaweza kuwa na imani lakini siku moja ukajikuta au. Yohana 1:47. Nataka sasa nikiishia hapo nianze kufungulia watu, nifungue watu.
Tukishatoa sadaka tunafungua watu. Tukimaliza kila mtu aende nyumbani kwake. Naomba ulinde imani yako. Ulinde nini? Na watu wakikuita ni mchawi wakati nimekuombea, ujue ni kweli wewe ni mchawi, umeenda kuwaunguza. Sababu nikikuombea utakuwa na moto ya ajabu. Kila mtu akikuangalia wewe hujui. Kila mtu akikuangalia sema mama jamani mbona anawaka hivi. Pigia Yesu makofi. Karibu. Yohana 1:47.
Yohana 1:47.
Ndio.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama.
Naomba mstari wa anza mstari 46. Sawa. Nathanaeli.
Nathanaeli akamwambia
44 naomba. Naye Filipo.
Filipo akamwona Nathanaeli.
Naye Filipo alikuwa ni mtu.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
45.
45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye
aliyeandikwa
aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone.
Njoo uone. Hiyo ni 46. Kwamba Filipo akamuuliza, hivi neno jema linaweza kutoka? Kwa mfano, hapo umekuja umefuata neno jema la Mungu. Na hili neno jema ni lazima uondoke nalo. Na ndio maana amemwambia njoo uone.
Uone.
Neno jema linakaa ndani ya mtu. Hebu sema linakaa ndani yangu.
Linakaa ndani yangu.
Ndio maana akamuuliza neno jema linaweza kuondoka kwenda Nazareti? Hebu rudia ile somo 46.
46.
Ndio.
Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
Nathanaeli akamwambia, Laweza neno jema kutoka Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia njoo uone.
Njoo uone.
Ina maana wewe ukija ukaona utaambukizwa hilo neno jema, utaenda nalo nyumbani kwenu, utaenda nalo huko kwenu, utaenda nalo kwenye mji wenu, utaenda nalo kwenye mkoa wenu, mahali popote utaenda nalo. Sikiliza, neno jema ni hivi. Huyu mama atakuwa ameshuhudiwa na mtu mwingine aliyoombewa hapa, si kweli?
Ndio.
Ina maana huyu aliyomshuhudia ametoka na neno jema kwenda kulipeleka kule kwao. Naomba unisikilize vizuri. Hebu tarajia leo utatoka na kitu. Sema naondoka na neno jema. Ukiondoka na neno jema unaenda kufanya kitu huko. Lazima ukashuhudie watu, lazima ukaombee na wewe watu. Leo ukienda kushuhudia watu, umechukua neno jema katika Israel Kombozi umepeleka.
Amina.
Sijui umenielewa. Nini kinaondoa neno jema? Nini kinaondoa imani? Kinachoondoa imani nitakufundisha pale pale. 47.
Mstari 47.
Ndio.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja.
Akamwona Nathanaeli anakuja.
Anakuja kwake. Akasema neno habari zake. Akasema neno habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli hamna hila ndani yake.
Akasema hebu rudia.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake. Akasema neno, akanena neno, habari zake, Tazama Mwisraeli kweli kweli hana hila ndani yake.
Akanena neno habari zake. Unasikia? Kitu kitakachoondoa imani, itakachoondoa neno jema ndani yako, itakachoondoa maisha yako yakawa mabaya ni hila. Hebu sema hila.
Hila.
Hila ndio itakufanya uwe sio mtumishi. Hila itakufanya usiendelee. Kwa hiyo kuanzia leo kama una hila, acha hapa. Hebu sema nitaacha hapa. Kwa sababu Yesu akamwambia Nathanaeli, wewe ni Mwisraeli kweli?
Kweli.
Hakuna hila wapi?
Ndani yake.
Mungu anaangalia ndani yako, haangalii vazi lako, haangalii sura yako uliopaka bela, haangalii sura yako umesukaje, anaangalia roho yako. Kwa hiyo leo nakwambia toka kwenye hila, toka kwenye hila, toka kwenye hila. Wangapi wanatoka kwenye hila? Ili Yesu akuone. Yesu afanyaje? Akuone, akusifie kama Nathanaeli akamwambia wewe ni Mwisraeli kweli? Ile kanisa la nini? Kanisa la Israeli ukombozi. Hakuna hila. Mwenye kanisa atakiwe na hila, viongozi atakiwe na hila, wachungaji atakiwe wawe na hila, nabii atakiwe awe na hila, awe ni mtu mzuri sana.
Amina. Amina. Yes.
Shangwe na vigelegele zaidi.
Lakini ukitoka hapa kuna watu wanaweza kuenda kukufundisha, huyo mtumishi sasa amewafundisha na hila, mimi mwenyewe amenifanyia, ujue yeye amefanyiwa na shetani. Shetani amempiga bao. Shetani akikupiga bao huoni mbele wala nyuma. Wewe unaona uko sawa, wengine wako vibaya. Kwa hiyo wewe muangalie tu, mwambie zee, haitakiwi hila. Mungu anaangalia moyo wako. Haangalii unatembea hivi au unatembea hivi. Kama umekonda unatembea hivi, ni nabii ndiye anatakiwa kutengeneza utembee hivi, kwamba umeridhika na maisha. Umeridhika na nini? Lakini Mungu anaangalia ndani, roho. Hiyo hila ulionayo itoke. Sema hiyo hila ulionayo.
Hiyo ile nilionayo.
Mwambie mwenzako hila ulionayo iondoke, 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 iondoke.
Iondoke. Iondoke. Iondoke.
Ni kama mtu sikia na kutoa kwenye kanisa ana hila. Kama unaenda kumtoa mtoto wa jirani yako kwamba njoo nifanyie mimi kazi nitakulipa mshahara zaidi, una hila. Una hila. Njoo nitakulipa. Anakulipa shilingi ngapi? Ananipa 50,000. 50,000 ya nini? Njoo nitakuongezea 10,000 sijui ni ngapi ili ufanye kazi. Una hila. Sema moja.
Moja.
Kuchukua mfanyakazi mwenzako ukamwongezea mshahara, sema namba moja, hila.
Namba moja hila.
Kuona mwenzako anapata magari, anapata nyumba, ukamchukia, ukamsema vibaya, sema namba mbili, hila.
Namba mbili hila.
Kuona mtumishi mwenzako anaendelea, uko unamsema vibaya, sema namba tatu, hila.
Namba tatu hila.
Kuona mtumishi mwenzako anavaa suti yake yuko hivi, alafu kaanza kumsema anatembea tembeaje hivi, sema hila.
Hila.
Kuona mume wa mtu amependeza, ukasema angekuwa ni wa kwangu, sema namba 4, 5, hila.
Namba tano hila.
Ole wako kama umefanya hivyo, Mungu amekuona hiyo. Alafu kuona msichana mwenzako, mume, mke wa mwenzako ukamtamani, sema hila.
Hila.
Kuona kanisa la jirani linajaa la kwako halijai, ukaanza kumsema yule jirani, sema hila.
Hila.
Kuona waumini wamependeza pendeza, ukaanza kuwataka kuwatoa wakupe wewe sadaka, sema hila.
Hila.
Sema jirani ameniomba chumvi jamani. Sema kwa sauti, jirani ameniomba chumvi.
Jirani ameniomba chumvi.
Nilikuwa na pakiti moja, sijampa kidogo.
Nilikuwa na pakiti moja. Sijampa kidogo.
Sema hila kubwa hiyo.
Hila kubwa hiyo.
Gawa kidogo mpe na yeye, hata kama akupangi we mpe. Hata kama ni mafuta gawa kidogo mpe. Wewe usiwe na hila, kwa sababu Mungu atafungua milango upande wako. Mungu atafungua milango upande wako.
Amina. Amina.
Mungu atafungua milango upande wako. Na atakaye kutukana wewe usimrudishie, mpende. Sema nitampenda.
Alafu nadhani Jumapili nitakufundisha maana ya upendo ni nini. Amen. Piga makofi.
Amina.